Wa Hifadhi ya Jamii ZSSF bado unakabiliwa na changamoto ya uendeshaji licha ya kuendesha miradi mbalimbali. Hii inatokana na bado kuna changamoto ya uwasilishaji wa mafao kwa baadhi ya wahusika. Hii ni baadhi ya miradi inayosimamiwa na ZSSF ambayo imelenga kuisaidia serikali katika kufikia maendeleo. Wakiwa katika shamra shamra ya kutimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, mkurugenzi mwendeshaji Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar Sabra Isa Machano amesema malengo yao ni kuendelea kuwekeza ili kuwahudumia wananchi ipasavyo.
Tunaingia katika miaka 20, kuna matarajio makubwa na mengi kwa ZSSF. Kwanza, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameniteua mimi kama mwanamke kijana kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF, kitu ambacho kwa Tanzania bara na Afrika Mashariki nzima hamna. Kwa hiyo hilo tayari inaonyesha kwamba kwa miaka inayofuata tutegemee mabadiliko. Zanzibar New City Center, mji mpya wa Kwahani, kwa sababu sio nyumba tu za makazi, bali tutajenga mji, tutasaidiana na serikali. Kwa hiyo huo ni tunategemea kufanya miradi tofauti na pia kuchukua changamoto na tunachukua maelezo, kwani tuna kitengo kizima ambacho kinatoa elimu. Kwa hiyo wale tunaotoa elimu na wanachama wetu tunatengeneza forum ya kuweza kuzungumza nao. Kwa hiyo tunazifanyia kazi changamoto zao na tunajitahidi kuimarisha huduma zetu.
Aidha, Bi Sandra ametoa wito kwa wananchi wanaotoa malalamiko kuhusu swala zima la kuchelewa kupata huduma hizo.
Miezi mitatu baada ya kujifungua ulete japo barua ili katika system zetu ionyeshe kwamba huyu mtu amejifungua ili tuweze kulipa. Ikifika ile miezi mitatu ambayo ni siku 90, tunajua ni za kutosha. Sio lazima yeye mwenyewe mzazi, lakini iletwe taarifa kwa barua. Kwa hiyo tukiweka ile kwenye system zetu, basi ule mtu atapata mafao yake hata kama barua zake zitachelewa. Lakini ikiwa katika kipindi hichi mtu hajaleta barua yake, basi system haiwezi kujua kwamba huyu mtu amejifungua, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kupata mafao.
Kwa upande wake, meneja huduma Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar Hamis Filfil amesema watawachukulia hatua kali za kisheria kwa wale wote wanaoshindwa kufikisha michango ya wanachama kwa wakati.
Juu ya yote hayo bado wako waajiri ambao kwa sababu moja au nyingine hawaleti michango kwa wakati. Na hatua nadhani kama alivyosema muuliza swala zinatangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari, tunachukua hatua. Nadhani kwa mwaka huu kuna waajiri kama 8 6 kama sikosei, to be precise number sikumbuki, lakini tunachukua hatua kwa mtu ambaye atakuwa hatimizi matakwa ya kisheria kumfikisha mahakamani. Na kwenye kesi za kutokuleta michango ni kesi za jinai, hatuchukulii kwamba ni deni tu, ni jinai, na mtu huyo inawezekana ikabidi hata ikibidi kufungwa anaweza akafungwa.
Kauli mbiu ya sherehe hizo ni manufaa yako mwanachama ni mafanikio yetu.